Serious kabisa unaniletea wanaume humu ndani unajifanya watumishi, si ndio?
Hapana babe, huyu ni mwinjilisti kweli, niko naye pale kanisani kwetu. Leo nimemwomba hapa aje kutuongozea sala ya toba.
Mtumishi, hiyo miguu hiyo umekanyaga hapo mtumishi. Bei hiyo meza.
Okay.
Kwa ndugu yangu wewe ni mtumishi.
Naitwa Paulo. Na huyu ni mshirika mwenzangu, tunasali kanisa moja.
Mapaulo anakuwaga wazinzi, unafikiri mimi sijui? Sawa, haya mimi nawasikiliza. Haya, mmekuja kufanyaje hapa? Mimi najua wewe tu hakuna kilichokuleta hapa tofauti na njaa. Umeona umuungie ungie kisa mke wangu kapendeza, demu wangu nini, umuungie uje na hadi hapa ili uje kula hapa. Uli mtumishi, uli.
Mke wako ameshanielezea kila kitu, kwa hiyo kaniambia kuwa mnasumbuliwa na ndoto mbaya usiku, ndoto za majinamizi. Sijui ungenionyesha chumba ili tuanze maombi.
Niki hapa mtumishi.
Basi twende.
Kirahisi tu mnaenda. Basi tuongozaneni, twendeni.
Haya maombi yana utaratibu wake. Tunaenda zamu kwa zamu. Kwa sasa ni zamu ya mke wako. Zamu yako ikifika tutaenda.
Yaani zamu mimi mnanitenga kwenye maombi, sio?
Hapana. Maombi ya leo nimeandaa special kwa ajili ya wakina mama.
Wewe ni mkina mama? Yaani shida sio maombi special. Wewe ni mkina mama?
Bana, kama hauna imani na maombi yangu, sema. Kuwa na imani basi. Twende ukanionyeshe chumba. Naitwa Paulo.
Basi. Mwana ngongea mke wako, na nikakuombea. Mshamba nini? Ndio ukakuta watu wanajifanyaga maombi maombi au kuta wana date hao. Jau. Mtu tu kirahisi tu eti mimi. Afu mshikaji ukimwangalia hajakaa kimaombi, wenzake wanapigaga pasi na kwa kama panga. Suruali yake ile sijui kanunua Karume 3000. Yaani mtu anakuletea tu anahuma anakuambia maombi. Wewe maombi gani? Maombi gani usiku?
Kwani nifiche fiche uchawi, huyu wangu wa halali, penzi chachuka chumbani, na mnajua silali. Nifiche fiche uchawi bwana, huyu wangu wa halali, penzi chachuka chumbani, na mnajua silali.